AM Online TV.
Alkışlarla. With applause, please.
Akizungumza mara baada ya kutunukiwa udaktari huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema amemshukuru mkuu wa chuo cha Ankara kwa kutambua mchango wake katika uongozi wa kisiasa tangia alipoingia mamlakani mwaka 2021.
Ve sırada Ankara Üniversitesi nişanı var.
Amesema kama nchi nyingine, Tanzania ilipambana na mambo kadhaa ambayo yaliusumbua ulimwengu kama
Having assumed the presidency of Tanzania in 2021, I had to face the economic realities on the ground, and by then we had an effect of the COVID-19 pandemic, and later on, the economic shocks from the war in Ukraine in 2022.
Tulikabiliwa na matatizo mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo maradhi ya korona na baadaye vita kati ya Urusi na Ukraine mwaka 2022.
Just like many other countries, we took measures to mitigate the impacts of global shocks to our economy.
Kama nchi nyingine, tulichukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na matatizo hayo. Katika nchi yetu tulianzisha sera mbalimbali za kusimamia uchumi wa nchi yetu, na ninaweza kuambia mwaka jana tuliweza kukabiliana na matatizo ya kiuchumi kwa asilimia 3.9, chini kidogo ya malengo yetu kwa mwaka ambayo yalikuwa asilimia 5.2 kutoka asilimia 4 nilipochukua ofisi.
Among other things, we implemented robust monetary policies to ensure price stability, stimulate growth, and to create financial sector stability. I am happy to note that due to these measures, in 2023, we managed to tame inflation at 3.9%, below our target of 5%. And our annual GDP growth rated 5.2%, up from 4% when I assumed the office 2 years prior.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yupo nchini Uturuki kwa ziara ya siku 5 kuanzia jana, na mara baada ya kutunukiwa udaktari huo anatarajiwa kwenda katika jiji la Istanbul kuhudhuria kongamano baina ya wafanyabiashara wa Uturuki na Tanzania.
Ve sırada Ankara Üniversitesi nişanı var.
AM Online TV.